Adhimu la uzinduzi wa miongozo lakini pia na mifumo mbalimbali ambayo mmeiasisi katika ofisi ya Waziri Mkuu. Kila sifa njema na utukufu ni kwake Mwenyezi Mungu. Lakini pili, nachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kupata wasaa wa kuja kujumuika na wadau hawa muhimu katika tasnia ya masuala ya kazi na ajira, tukifahamu pia wingi wa majukumu uliokuwa nayo, lakini pia tukifahamu nyakati tunazozipitia katika vinyang'anyiro vya kuendelea kutafuta kuunda serikali ya awamu inayofuata, teuzi na chaguzi ndani za vyama. Lakini pamoja na yote hayo ukapata nafasi ya kujumuika nasi, ni inaonyesha jinsi ambavyo wanawapenda na kujali wafanyakazi na jinsi ambavyo wanatambua umuhimu wao katika mustakabali mwema wa nchi yetu. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri, nasimama hapa kwa heshima kwa niaba ya Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambaye kutokana na mwingiliano wa ratiba amenituma nimwakilishi hapa wakati yeye akishiriki katika tukio lingine na naibu waziri mkuu, lakini anatambua, anathamini na angetamani sana awepo hapa. Imekuwa ngumu kwa majukumu tulionayo hapa kwenye makao makuu. Kwa hiyo kwa niaba yake nina imani nitawasilisha salamu fupi kwa niaba ya wanadodoma. Na katika salamu zetu, jambo la kwanza tunapongeza, tunatambua na kuthamini kazi kubwa ya kutukuka inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na msukumo ambao mwenyewe Mheshimiwa Rais anautoa katika tasnia ya masuala ya kazi na ajira. Mheshimiwa Rais amekuwa champion na mambo mengi, ameleta maboresho makubwa, lakini katika sekta hii ya ajira na masuala ya kazi kumekuwa na mikwamo mingi ya muda mrefu, lakini kwa kipindi chake masuala mengi sana ameyatanzua, na sasa kwenye sekta ya ajira na masuala ya kazi kumetamalaki, watu wanachapa kazi wakiwa na hamasa kubwa, wakiwa na morali ya hali ya juu, na ndio maana tunaona mafanikio makubwa sana ya utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo imeisha mwaka huu 2025 ikiandikwa nyingine ile 2030. Hatushangai kuona wanadodoma Mheshimiwa Rais akipewa sifa dunia nzima, akiitwa na kupewa tuzo mbalimbali za kutambua kazi yake. Na katika namna hii tumpige makofi mengi ya kumpongeza rais wetu na kumtia nguvu. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana za miradi hapa Dodoma. Nataka nikwambie ufanisi tunaosema katika kutekeleza miradi ya umma kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta zingine za maendeleo ya jamii, pamoja na miradi mikakati inatekelezwa na wafanyakazi. Kwa hiyo ninavyomsifu kwa mafanikio haya, natambua na kupongeza pia kazi nzuri iliyofanywa na wafanyakazi wa Tanzania katika kuleta maendeleo hayo. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri, pia napenda kukupongeza wewe binafsi kwa kazi unayoifanya kwenye wizara hii na kwenye wizara nyingine. Na kwa kweli kutokana na mafanikio tunayopata katika sekta ya kazi, vijana na ajira, na sehemu ya watu wenye ulemavu, ambaye pia dada yangu anayekusaidia Mheshimiwa Ummy Nderiananga amefanya kazi kubwa sana nzuri. Mimi sishangai kama vijana wenzangu na kama rafiki zangu kuona hata katika kura za maoni kule majimboni kwenu mambo yalikuwa mazuri. Mambo yalikuwa mazuri, na kusema la kweli nyinyi pamoja na Mheshimiwa Rais, mimi nawatilia dua njema. Tunasubiria mweshi mweupe, naamini utakuwa mweupe kweli kweli na mambo yatakwenda vizuri, mtashinda, mtateuliwa. Lakini pia kwenye kura zile za mwezi Oktoba tarehe 29, Mwenyezi Mungu atasimamia, mtachaguliwa kwa kishindo, mje muendelee kumuunga mkono rais wetu ambaye pia naamini atachaguliwa kwa kishindo ili kuja kuongoza taifa letu na kutuletea maendeleo mengi zaidi. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri, ninawapongeza nyinyi, lakini chini yenu wapo watendaji. Hivyo nimpongeze sana Katibu Mkuu dadangu Mary Maganga na watendaji wote wa wizara pamoja na naibu waziri, manaibu katibu wakuu wote kwa kazi zinazofanya kumsaidia Mheshimiwa Waziri na kutusaidia kuona utulivu huu katika sekta ya ajira. Sekta ya ajira imetulia sasa, hatusikii migogoro mikubwa, hatusikii malalamiko, hatusikii migomo ya wafanyakazi. Ina maana kwamba kuna kazi kubwa nzuri inayofanyika na watendaji katika wizara, na hatuna budi kutambua na kupongeza hayo. Mheshimiwa Waziri, nijielekeze kwenye hili la uzinduzi mosi wa miongozo imetajwa hapa. Moja, mwongozo wa majadiliano kati ya serikali, waajiri lakini na wafanyakazi.
kupitia vyama vya wafanyakazi. Lakini pia mwongozo wa uratibu mzuri zaidi wa vyama vya watu wenye ulemavu. Katika maeneo haya mawili binafsi nataka nitoe pongezi za dhati kabisa. Hongereni sana kwa kuleta miongozo hiyo. Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, hakuna kinachotafutwa katika sehemu ya kazi zaidi ya tija. Mwajiri anataka tija ya mazao anayoyazalisha au huduma anayoitoa, watu wafanye kwa weledi, ipatikane ile tija. Lakini pia watumishi wanataka maslahi yao yakae sawa sawa. Kwa hiyo katika mambo haya somewhere kunakuwa na umuhimu sana watu kukaa na kujadiliana namna nzuri ya kupatikana tija, lakini pia maslaha ya wafanyakazi. Nje ya kuwa na mwongozo mzuri wa kujadiliana, wakati mwingine kuna crashes, kunakuwa na migongano ambayo haina tija yoyote, kwa sababu jambo lilikuwa halijarasmishwa. Kwa hivyo katika hili nataka niipongeze sana serikali kwa kuweka mfumo rasmi wa namna ya watu kukutana na kujadiliana na pengine kuwa na ratiba ya hiyo mikutano, structure ya watu wanaokutana katika hayo majadiliano ili yawe na tija, ili kusudi pande zote hizi tatu zione manufaa ya kutoa mchango na msukumo wao, aliyetoa mtaji, aliyetoa mishahara, lakini pia na wafanyakazi waone ya kwamba wanasimamia vizuri na mambo yao yako sawa sawa. Kwa hili ni jambo jema sana. Lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu ziko changamoto za hapa na pale ya baadhi ya vyama, lakini pia baadhi ya taasisi za kiraia kujienenda isivyo sawa sawa. Sasa hili haya yaondoke, pia kukiwa na muongozo itasaidia sana. Kwa hivyo napongeza kwa dhati mambo haya makubwa mawili. Kwa upande wangu nadhani mambo yamekuja katika wakati mwafaka na yataleta tija kubwa sana katika pahala pa kazi na maeneo mengine. Lakini pia uzinduzi wa mifumo ile ya kielektroniki ya taarifa rasmi za soko, kwa maana soko la ajira, nadhani pia hichi ni kitu kikubwa sana. Na wakati fulani ukijihoji jinsi dunia inavyo evolve, hivi ajira baada ya miaka 30 zitakuwa za namna gani? Na mahitaji ya kwenye soko yanataka watu wa namna gani ili waajiri katika sekta ya umma na katika sekta binafsi waendelee kuwa na uzalishaji wenye tija, lakini pia sera zinazoziandaa za mafunzo zinahusika vipi na masuala ya kazi na ajira na jinsi inavyobadilika. Kwa hiyo platform hizo za kielektroniki, matumizi ya artificial intelligence ama akili bandia, nina imani itatuletea pia tija kubwa kwenye kuandaa sera kama ilivyoimbwa pia na kwaya nzuri hapa ya TAKUKURU. Nadhani wametoa message nzuri sana ya kwamba itatoa input ya kutosha kwenye kuinform mabadiliko ya sera ili ziendelee kuwa relevant na kusaidia taifa ili kuwa endelevu. Mheshimiwa Waziri, mimi rai yangu tu katika mambo haya makubwa, mosi ni kuendelea kutoa hamasa kwa wadau watumie mifumo na miongozo hiyo, na naamani mtaweka utaratibu mzuri ipatikane katika mifumo mbalimbali, hard copies, version za Kiingereza, za Kiswahili, lakini pia kwenye mifumo ya kielektroniki watu waweze kudownload, waweze kuiona. Lakini kwa vyama vya wafanyakazi ni rai yangu pia wakapatiwa mafunzo ili wapate umahiri wa kutumia hiyo miongozo na hiyo mifumo na kuwajengea uwezo wa hayo majadiliano ili tija tunayoitegemea iweze kupatikana. Mheshimiwa Waziri, sio sehemu yangu kuhutubia. Ninapoelekea kuhitimisha, niruhusu nichomekee vitu viwili. Cha kwanza, kuitakia heri timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Leo tuna kazi kubwa katika mechi ya kuelekea kuitafuta nafasi kuingia nusu fainali. Tumeweka historia katika soka la Afrika. Kwa mara ya kwanza timu yetu imekuwa imeongoza kundi katika qualifiers, haijawahi kutokea. Na sio tu imeongoza, imeongoza kwa kushinda mechi zake tatu na kutoa sare mechi moja. Sasa tumeweka pia historia ya pili ya kuingia robo finali. Sasa hapa tuna kazi kubwa ya kufanya, tuendelee kuhamasishana na kuiombea timu yetu, lakini pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais aliyefanya ushawishi mashindano haya yamefanyika katika nchi yetu. Mashindano haya kufanyika hapa kwanza kumetangaza nchi yetu, lakini kumeleta fursa lukuki za kutambulisha utalii wa nchi yetu na kufanya mzunguko wa pesa katika miji ya Dar es Salaam na Zanzibar na miji mingine Dodoma na kadhalika, kuwa mkubwa, na kwa hiyo watu pia wame make money katika utaratibu huo. Lakini la pili, kwa kuhitimisha, nataka nitoe rai tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na waheshimiwa madiwani. Ndugu zangu wafanyakazi, na sisi tuna stake katika jambo hilo. Leo tunavyojivunia nyongeza za mishahara, maslaha na marupurupu mbalimbali, ni kwa sababu kuna mfumo wa utawala bora, lakini kuna serikali inayowatambua na kuwajali.
Kwa hivyo ile Oktoba tunatiki, na sisi wafanyakazi inatuhusu twende tukatiki, turudishe serikali madarakani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa nafasi, naomba kuwasilisha. Asante sana.